Mtazamaji, wanawake katika kaunti ya Wajir wamezindua mbinu mpya za kujikimu kimaisha baada ya kuanzisha kikundi kiitwacho Barwako Weavers kinachohusika na ufumaji na mapambo kwa kutumia shanga. Lengo lao kuu likiwa ni kudhibiti ukame mbali na kupunguza utegemezi wa waume zao.
Kikundi hiki kilianzishwa mwaka wa 2016 kutokana na hali ngumu ya maisha na kiangazi.
Group tulianza, tunataka tu hii group tuwe na group kubwa, alafu tupate tutengeneze kitu, tuwe na jina mzuri Barwako Weaver Society. Hata kama tunatarajia hata awe company, lakini bado tunasukuma tu, bado hatujafika kiwango, lakini tunajaribu ku nini.
Serikali ya kaunti ya Wajir ilisaidia kikundi hicho kwa kutoa vifaa zaidi, ikiwa ni pamoja na nyuzi na mapambo maalum. Kwa sasa kundi hilo linapata faida kubwa kwa kuchora magurudumu ya magari ya watu wa eneo hilo pamoja na mashirika mbalimbali.
Soko ni hapa tu tunasunguka, tunaeleza watu ya wedding, wengine wanajifanya ni mama, kina mama wengine wanachukua kama decoration, wanatembea naye. Watu kama kuna wedding tunauliza, wanatafuta hii kitu wanatengeneza kwa hata wedding. Mtu akitaka kwa nyumba yake decoration.
Ili kupata ujuzi na maarifa katika biashara hii, kikundi hicho hufanya mafunzo ya mara kwa mara kwa wanachama wapya. Sasa hivi wanawake hawa wameingilia mitandao kuuza bidhaa zao na kuwekeza hela zao kupitia benki.
Yeah, we normally train them on banking, on of course, bookkeeping. We train them on the very many entrepreneurship skills. Of course, we even tell them to go for procurement opportunities that are within our reach. So we normally tell them to go further and apply for those procurement opportunities.
Mercy Avoga, NTV.